Mapenzi ya Mungu ni pamoja na kuleta mavuno shambani mwa Bwana. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 anasema si mapenzi ya Mungu, Mungu hapendezwi na mwenye dhambi mmoja anayepotea. Jesus was interested in completing God's will. Alikuwa, yani hamu yake, kiu yake ilikuwa ni kufanya nini? Kuyatimiza. Ha? Kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Msalaba, anasema kwamba alisemaje pale? It is finished. Imeisha. Yani akawa amemaliza, ametenda yale ambayo ni mapenzi ya Bwana. Hebu Mungu atupe wivu kwamba tusipoitenda kazi ya Mungu, jamani, tusiwe na raha. Yani ikiwezekana usile kabisa. Lakini wewe ambaye kila mara unakimbizana na shilingi, na ndio maana utasikia shilingi imekimbia, shilingi haionekani, imeota miguu siku hizi. Lakini Paulo anasemaje? Jamani, vita nimevipiga. Sasa kupigana vita vipi? Jamani, ni pamoja na kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.